Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV. Kokote ambako unakuwa unasikiliza matangazo yetu, ikiwa ni majira ya jioni hivi tarehe 20 mwezi wa 12 2021 2024. Na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata habari zetu za moto kila siku. Wanyarwanda wawahonya Wanyarwanda wenzao na kuwataka waachane kabisa na tabia ambazo wako wanazifanya za kutaka kujikamatia uraia wa Kongo kwa kinguvu. Unaona hii vita ambayo iko inaendelea huku na jinsi Wanyarwanda wako wanajifanya. Leo hii Wanyarwanda wengi ambao wako nje ya nchi na ndani ya nchi. Yaani ni Wanyarwanda kabisa, Wanyarwanda walitokea Rwanda. Lakini wako wanaanza kujifanya sasa ni Wakongomani, wanaanza kukamata nchi ya Kongo inakuwa ni ya kwao, wanaanza kuisupport M23. Ulisikia tulitangaza hapa juu ya ile shirika ya Mahoro jinsi iko na kusanya franga juu ya kupatia ba Uganda na wengine. Donc ba Rwanda biko nakamata nchi Kongo sasa vile inakuwa ni ya kwao. Kote kwenye wako unapita utasikia oh, je suis congolais, je suis congolais, je suis congolais. Yaani kila mtusi sasa anaanza kukamata droit kwamba akiwa ni mtusi iko na droit ya kuwa congolais. No, haiko hivyo. Kongo amkwagi Watusi, Watusi mkongo abakwagi. Angalia matribi za Kongo. Hakuna tribi yenye yasema Tusi Kongole. Haikwagi. Batusi tunajua Batusi biko Rwanda, Batusi biko Uganda, Batusi biko Kenya, Batusi biko Burundi, Batusi biko Tanzania. Ndio kuko Watusi kule. Me Kongo amkwagi mtusi. Unaona bwana? Kongo akwagi mtusi. Siyasikiaga kwamba Kongo tuko na Watusi. Le Tusi Congolais siyasikiaga. Tuko na ba réfugiés Tusi wenye balitoka Rwanda, voilà. Bado ndio biko. Wakimbizi wa Kitusi waliotoka Rwanda ndio walikuja Kongo. Wale tuko nao. Lakini hapana sema tuko na kabila la Kitusi la Kongo ndani. Halijakwaga makabila 445 ya Kongo. Yasome hautakuta mle ndani kuna Mtusi. Lakini leo Wanyarwanda wako wanajiita wanakuwa ni Wakongomani. Sasa kuna Mnyarwanda yeye alikimbia kutoka Rwanda kukimbia serikali ya muuaji Paul Kagame jinsi iko na watesa. Anasema hivi, Wanyarwanda wenzangu ambao mko mnajifanya kuwa ni Wakongomani, acheni hizo tabia, hizo tabia hazitawaheshimisha. Ni tabia ambazo hazina maana. Tunajua kwamba sisi wote ni Wanyarwanda na kwetu ni Rwanda. Hayetu leo tutaanza kimbilia Kongo, tunyang'anye Kongo, wakati Kongo iko na wenye nchi yao. Wanakimbia Rwanda, sasa wanaanza kimbilia Kongo. Wanataka Kongo wachukue. Na bahati mbaya kwamba Umoja wa Mataifa na wenyewe unalala, unawasikiliza Watusi wa Kinyarwanda na wanataka wapatie Kongo kama vile nchi yao, wakati ni kitu ambacho hakiwezekani, ni kigumu na hakiwezi kutokea. Kwa maana hiyo ndio maana na kwanga niko nasema mara mingi, ndugu zetu wenye Rwanda ambao mnaishi nje ya Kongo, msiwe mnatamani nchi ambayo sio ya kwenu. Kama unatamani kuwa Mkongomani, sheria ziko wazi, njoo Kongo, omba uraia, utapewa uraia. Lakini wewe unataka uchukue uraia kwa kinguvu, ulazimishe ukongomani kwa kinguvu, wakati wewe sio Mkongomani. Jamani, tulikuwa tunachiana makazi. Ewana, tulikuwa tunachiana makazi. Watu tumeishi Tanzania miaka na miaka, lakini hutasikia siku nasema kwamba mimi ni Mtanzania. Haitatokea. Na hata nikisema mimi ni Mtanzania, wananijua kwamba mimi sio Mtanzania. Sababu wote ambao nilikuwa nafanya nao kazi Tanzania, ambao nilikuwa niko nao, wanajua kwamba huyu jamaa ni Mkongomani, ametoka Kongo miaka fulani hivi. Hata nizeekee kule, leo tuna Wakongo wengi wapo Tanzania. Lakini hakuna siku utasikia wale wanasema ni Watanzania. Na ukijaribu kusema ni Mtanzania, wanakujua kwamba wewe sio Mtanzania, unadanganya. Na iko wazi. Sasa kwa nini sisi Wanyarwanda tunajifanya kuwa ni Wakongomani wakati sio Wakongomani? Ndugu yao anazidi kuwasisitiza na kuwaambia kwamba waache huo mchezo, huo mchezo hautawapeleka sehemu. Hii vita itaendelea hivi hivi na haitaishaga mpaka kila upande wajielewe. Ndio mimi nasemanga kwamba hii vita Kongo inabidi sisi wote tujielewe na tuambiane ukweli. C'est vrai que Wakongole wenye biko mu Kongo na wale Wanyarwanda wenye biko mu Kongo habataisha, sawa. C'est vrai, habataisha, hawatatoka Mkongo.
Lakini kuko masistemi zenye serikali inaweza ikazitumikisha na kila mtu akajikuta iko sécurisé. Nachukua mfano Etazini. Etazini kuna makabila yote ya dunia. Voire même mu armée américaine. Muko ba Rusi, muko ba Français, muko ba Congolais, muko ba Tanzania, muko ba Chinois même. Mais biko naishi kwa masharti na masharti ya nchi ya sheria ya Marekani. Na nani aliheshimisha ile sheria? Ni wa Marekani wao wenyewe. Na siye siku serikali yetu itapenda iheshimishe sheria ya Kongo, iheshimishe katiba ya Kongo, kila mtu afate sheria ya Kongo, hata kama Watusi watakuja maelfu na maelfu, mamilioni na mamilioni, wataishi Mkongo. Hautonaga mtusi iko na bunduki, hautonaga mtusi anasema kwamba hapa ndio kwangu. Wote watafuata sheria na kanuni za nchi na tutaishi kwa amani. Na hutasikia kwamba Watusi wako unasema kwamba Minembwe inakuwa Minembwe haiko ya Watusi. Ile Minembwe iko mteritwari ya Fizi, si ndio? Na Fizi ni ya Babembe. Fizi ni ya Babembe, wasiwadanganye. Hakuna kabila ingine yote basema wewe ni ya Fizi. Fizi ile ya Mbondo. Fizi ile ya Babembe. Ibenye Fizi ese akunda nini? Ese ya Lembelembe. À l'époque. Ese ya Alembelembe. Alembelembe a Fizi. Wameona bwana? Kwa hiyo Mnyarwanda usijipige kifua ukawazia kwamba utachukua nchi. Nchi sio yako. Hebu tumsikilize kwanza huyu ndugu yetu akiwapa ushauri, akiwataka Wanyarwanda waachane na tabia zao mbovu za kutaka kuchukua nchi ambayo sio ya kwao. Watagharimika, watakufa wengi, na mwisho wa siku watakuja kukumbuka nyuma wakati busubuhi unaingia ndio unatavala shuka, ndio utafunika shuka.
Ushauri wa M23, ushauri wa Watusi wanaojifanya Wakongomani, ili faut faire attention. Huu ushauri ni wa Mtusi na M23. Mtusi anayejua kwamba yeye ni Mtusi wa Rwanda, lakini akataka kulazimisha kuwa Mkongomani kwa tamaa ya kutamani ardhi ya Kongo na kutamani kuwa Mkongomani. Pia akavunja sheria, akataka kuwa Mkongomani kwa kutumia silaha. Hilo waga halipo. Sheria za uraia popote duniani hakuna iliyomo ya kushika silaha, na hakuna sheria ya kupata nchi kwa kuwa umepigana. Kuna sheria za kupata nchi kwa kuwa huna nchi, ukapita UNHCR ikakuombea, kama hizi kazi ninazozifanya tunavyoombea watu nchi ambayo hawana nchi wakapata tunachokiita nchi ya tatu, wakimbizi wanavielewa. Naitwa Jenerali Majoro Mugisha Frank. Nashauri M23 na Watusi mwache kupigana vita ya ujinga. Mimi ni Mnyarwanda mwenzenu, nawaambia kwamba vita ya wajinga iliisha. Kusoma kunaondoa ujinga. Mimi kama Jenerali Majoro Mugisha Frank nawapa akili kwamba jamani, mnahatarisha maisha yenu, mnacheza mchezo wa kifo. Kipigano ikiwa huna haki za kupigana, unaumia, na mnapigana vita ya ujinga, na tuliwahi kusaidiana mimi na nyinyi kwenye hizo vita za ujinga. Jenerali Makengo nanifahamu vizuri, Jenerali Rankunda nanifahamu vizuri, Colonel Makanika wewe ni mwanafunzi wangu 95 Kanombe nilikufundisha. Kama hunikumbuke mimi nakufahamu vizuri, kurutu kabisa. Kwa hiyo jamani, vita ya ujinga iliisha. Nyinyi wanawatumia kwa kuwapiga siasa, wanawapiga kipindi, wanawarewesha siasa, kutumia udhaifu wenu wa ujinga, katumia lugha yenu ya Kinyarwanda, katumia njaa yenu mlionayo, katumia tamaa yenu mlionayo, katumia asilia yenu ya ufugaji, kaambia Kongo ni kwetu au tutaigawanya. Haipo siku.
Balkanisation wanachezea Sudani. Wasudani yes, wale watu wanasema ahi, salamu alaikum, mashara. Wale niliishi Sudani mimi, Rifashiri, Zamzamu, Khartoum, Darfur, niliishi kwenye African Union Mission. Kaulize Jenerali Nyamvumba niliyokuwa naye, kaulize Colonel Tom Byabagamba niliyokuwa naye Juba kwenye Umoja wa Mataifa. Sio Wakongomani. Wakongomani raia wanayojitambua vizuri sana tena sana. Napatikana kwenye namba yangu ya simu chunganisho 255 745 8 mara 3 49 4 mwisho. Naitwa General Major Mugisha Frank, Engineer de Guerre, na masomo ya kijeshi Amerika, Cuba, Korea Kusini, Philippines, Sri Lanka, tukaenda Royal Military Academy Uingereza, tukaenda Israeli, tukaenda Urusi. Mimi ni mwanajeshi nchi kavu, ni mwanajeshi anga, ni frontline commander, mwongozaji wa vita, mwangamizaji wa vikosi vya enemy, mpiganaji wakati mgumu. Naingia jeshini nikiwa kwanza kwenye vita, natoka nikiwa mwisho. Frontline commander. Nyinyi mahadui mnamwaga mboga za Wakongomani, watamwaga ugali wenu. Tunawaambia kinachoonyesha kwamba mtu anapigana vita ya ujinga, kuna dalili nyingi. Kwanza mwenyewe anajijua kwamba Mnyarwanda. Hivi wewe kama unajua kwamba wewe ni Mnyarwanda, unaenda kupigana kweli wewe ubadilike Mkongomani? Huo ni umaskini, ni kutamani ardhi ya Wakongomani. Lakini pia nyinyi vitoto vidogo mnavyoenda kupigana hii vita. Mimi nilitokamo nikajitenganisha na Kagame. Rwanda kwa Kagame, niliongoza Garde Presidentielle GR Republican Guard. Niliongoza Special Force ya Kagame. Niliongoza Task Force Division. Zamani ilikuwa inaitwa Artillery na Mechanized. Kikosi cha mizinga ya silaha ambazo zimetulia sehemu, makombora ya uti na kisasa, na kikosi cha mizinga ya silaha ambazo ziko kwenye magari. Pia na missile firing vehicle na missile defense system, Iron Dome, yale makombora ya kuziba makombora mengine. Ikaunganishwa ikawa Task Force Division, ni Transport Division. So nasikia neno task. Haya. Kaiongoza. Niongoza shule ya makomando, niongoza shule ya maofisie, niliongoza mabatayo. Unafikiri wewe unanizidi ukomando? Mimi ni parakomando kutoka Nasho, Kibungo, Rwanda, parakomando. Parakomando ya kwanza ya Warusi nilikuwemo, parakomando ya pili wa Marekani na Intasho Ikibungo. Uranyumva? Muranyumva mwebwe? Munanisikia? Ndi Umunyarwanda mwene wanyu. Mimi ni Mnyarwanda mwenzenu, Mnyarwanda mzuri, rafiki wa Wakongomani. Pia patriote, bebero yoyote. Hata hawa ambao tuko nao, kuna wengine ni vibaraka vya wazungu, kuna wengine ni mahadui wa nje na mahadui wa ndani. Hadui yoyote, mimi sio vile Wakongomana naona hadui waka nahisi ni wa nje tu, kuna hata wa ndani. Na uhadui maanisha ukabila, Bertin Bisimwa Mkongomani, Corneille Nangaa Mkongomani, lakini mabeberu wanawatumia. Hivi wewe unaenda kupigana, umetumwa na Kagame, watoto wote wa Kagame wako pale. Aya ni Kagame si mwanajeshi, mbona hajamuleta? Ivan si mwanajeshi, mbona hajamuleta? Ayani Kagame si hajaongoza hiyo vita kama kweli wanapigania haki na wanajua ni haki? Eh? Si wanamulinda pamoja na baba yake, anajifanya kwamba eti analinda baba yake, kumbe naye amelindwa. Ehe. Jenerali Muhoozi Kainerugaba, kijana Yoweri Kaguta Museveni, sifuru jenerali Uganda, kwa nini asije? Munapigana vita ya ujinga. Mpere Hima Empire iliwahi kukamata Kongo Kinshasa, nilikuwepo mimi na Joseph Kabila na Desire Kabila kiwepo. Sawa? Nilikuwepo. Jenerali James Kabarebe akawa chef d'etat major generali wa Kongo.
Kama tulikuwa tunapigania haki, kwa nini hatukubaki na Kongo? Kwa nini turudi nyuma tuje kupigana upya wakati nchi tuliwahi kuikamata? Kama ni barakanization au barakanization, kwa nini hawakuibarakanize siku zile? Hawa Wanyamulenge wenyewe mnapigana vita ya upumbavu ya ujinga tu, mnaingizwa kwenye vita. Damu ya Mwafrika, damu ya Mtusi imeshapatikana kama damu ya mjinga. Sasa hivi ni kumua kuliko bora panya. Unataka kuwa Mtusi, yani yeye anahatarisha maisha yake hadi unakufa. Hivi Watusi jamani, kwa nini mnakosa akili? Tuendelee. Vita ya AFDL ilileta faida gani? Ni ujinga tu na kufa. Kuna liyo fiamo familia yake wakaipa hata dola 100 kwamba pole. Pole wewe hujulikani, umeenda kufia sehemu isiyojulikana, huna nomero matricule, huna army number, huna force number. Wanakuandalia vitu vya makosi, vikosi vya wezi tu, unaenda eti kuiba dhahabu, na dhahabu hujui ni nini. Ukileta mali naliwa na wakubwa, wewe utakufa maskini, wewe ni mlemavu, unaenda kuozea mlimani tu, upumbavu tu. Yatima wenu kuna wanayewalea, mnaacha wanawake wanaenda kuwa malaya wa kujiuzauza tu. Jiulize ukiacha mke wako kaenda kujiuza. Jiulize kiacha hayo mayatima mtakayoacha nao mnayoacha nana na wahudumia. Unawe kusikia wanasaidia mayatima? Unawe kusikia wanasaidia mama zao na watoto waliofariki? Unawe kusikia kuna mtu anayewakumbuka? Kuanzia Kagame aliyowaua wakati alikuwa porini, Mutara. Unapajua? Shenzi kabisa. Mkapigana na enzi za CNDP, CNDP kapigana kapigana kakamata Goma. Ikamata Goma sawa. Kwa nguvu. Wakati natoka ilitoka kwa nguvu au ilitolewa na haki? Kasema haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Murudi nyuma kilomita 80. Pumbafu. Kama wewe ulikuwa unapigana na haki za kupigana, kwa nini ukikamata Goma na kupigia kelele kwamba achia Goma, achia Goma? Mwizi mkubwa, mshenzi kabisa, mtusi mpumbafu. Namaanisha huyu mtusi anayejifanya mkongomani wakati yeye anajijua ni Mnyarwanda. Sijatukana kabila yote mimi. M23 ya Bosco Ntaganda silikamata Goma. Makenga salikamata Goma. Tutarudisha warefugee, tutarudisha warefugee. Warefugee wa kina nani? Tumeshagundua kwamba wale watu wanaowaita marefugee wengi ni Wanyarwanda. Kagame naye wachukua Wanyarwanda, akachukua watu akaenda familia za maskini maskini akazipelekea UN kwamba ni wakawapanga kwamba mjiite Wakongomani. Kwenye makambi hayo ya Rwanda aliyomo Wakongomani, ukienda kuangalia wote ni Wanyarwanda wenye mazingira magumu, maisha mabaya, wanajiita refugee. Tunawafahamu vizuri, hizo mbinu za Kagame tunazijua. Wanyarwanda siku hizi tunawapeleka Marekani, tunawapeleka Kanada, tunawapeleka wapi? Sweden, Norvege. Mimi nafanya kwenye hizo dossier. Tunawakamata kila siku, tunakuta yeye ni Mnyarwanda anajiita Mkongomani. Hizi kazi ndizo nafanya za kuchambua madossier ya refugee wanapaswa kupewa nchi ya tatu. Kwenda Amerika, Norvege, Canada, Australia, Sweden, Denmark, Finland, Philippines, nchi nyingi na Uingereza na kadhalika. Ndio kazi naifanya mimi, mwanasheria mkubwa kwenye wanasheria unaounganisha Umoja wa Mataifa pamoja na ambasadi, maambasadi tofauti tofauti. Naisema wakitaka waje wanifukuze kazi, najua na maambasaderi wananitisha, nasema achana na politiko, achana na siasa, kwa kuwa wewe una kazi hii. Bora nitoke kwenye kazi lakini nisimamie haki. Unasikia? Mlikamata Goma bado mnayo. Sehemu mlizokamata wakasema tunakuja lakini mwanze mrudi nyuma. Uliona EAC ilivyosema? EAC mbona haikusema kwamba sasa nyinyi msimame hapo kwenye froti, eh? Kila nayokuja nawaambia mwachie eneo. Kila nayokuja nawaambia mwachie eneo. Zingekuwa ni zenu wangewaambia kuziachia. Shenzi kabisa, upumbavu. Mkumbuke munapigana vita ya ujinga, vita ya wizi kulingana na umaskini. Mkongomano anapata shida kwa ajili ya mali yake aliyoshindwa kuilinda na yeye mwenyewe. FARDC ndiyo inasababisha haya makosa ya kutapiga hizo umbwa izikaange ziunguze alafu zikose pa kupita. Lakini najua haki ya Mungu, kaburi zenu ziko Kongo. Kaburi zenu mtusi, we nakwambia, si unasema yetu nabunagana, una chanzo, umefika Kanyabayonga. Kuna siku utatamani ardhi ya Chami kumeze. Kuna siku utatamani kwa nini ulizaliwa. Kuna siku utatamani Kwa nini uliingia hayo? Mnaanzia hata kwenye maiti za wenzenu. Najua kuingia kwenye vitu na fiku na kosa namna ya kutoka, kwa kuwa aliwafundisha mmoja kuwa mlinzi wa mwenzake. Lakini nyinyi angalau mnakamatwa kila siku, mnanyongwa kila siku na makomando, mnapigwa na Sukhoi, mnapigwa na mahelikopta. Kwa kweli mtusi hii, muwe makini, msikute hii ni laana. Unaweza kukuta hii ni laana, maana yake tukiwaambia mwezi kuelewa. Nje ndababwiye nibura mu Kinyarwanda kiwanyu. Angalau mwumve yuko ibyo mvuga bibaha amahoro. Munielewe jamani, mwache mureke bino bintu mudashirira muri Kongo, mutateketea. Kongomani hayuko tayari kuachia eneo lake. Kongomani hayuko tayari nchi yake iende. Hadi raia wamesimama wanawapiganisha. Wazalendo nafikiri ni nani? Si raia waliobeba silaha. Nawaambia hivi, mtakoma tu, mtaungua tu, mtajutia tu. Museveni yuko pale ni bilionia anatajirika, wana mafamu. Majinari wana mafamu. Wewe wanakuambia ulikuwa retired demobe, njoo twende. Kitoto kidogo tutakufanya komando, tutakufanya ofisi. Hivyo mshenzi mkubwa, unajua kuwa ofisi yetu tunapitia mambo gani? Wewe wanakuambia koroneli, major, koroneli sio hizo. Wewe wanakupa kifo tu, ni jina la kukusababishia ufe. Mutaumia. Mimi Jenerali Major Mugisha Frank napiganisha Kagame ili asimamishe uchokozi, ili asimamishe kuzalisha Wanyarwanda. Kagame anaua Wanyarwanda, anasababisha vifo vya Wanyarwanda, anaenda kufia Kongo. Nchi yetu ni ya kimaskini jamani, lakini kuna nchi zenye maskini kama Burundi ambazo zimetulia, zenye amani na majirani. Kuwa maskini haimaanishi kwamba kuwa mashinale. Kushindwa na unabadilika, unasema wewe unaleta una serikali, kumbe ni association voleur qualifiée, sijui ndivyo wanasema kwa Kifaransa. Ni mkusanyiko wa wizi kabisa. Ni vol ame arme au vol avec arme, na Kifaransa nitakiongea kwa kuwa Kongomani rafiki zangu. Ni wizi wa kutumia silaha. Haya, nawapenda sana. Mkongomani, Kinshasa haiwezi kabadilika Kigali. Kuna Kigali, kuna Kinshasa. Alafu mwisho mkiangalia vibaya, Mkongomani atakamata Kigali, akamate na nani? Atakamata Kigali na mikoa mingine aweke kiongozi. Na ndiyo dawa. Mkongomani siku atakapobadilisha karata akasema sasa hivi karata ya kucheza ni kumfuata adui, adui anafuatwa. Jiulize siku Mkongomani atakayoamua kuchukua burende, akachukua mizinga, akachukua ndege za kivita, akasema navuka Kigali. Hiyo siku naiona we mtusi ambaye huna akili. Unaiona? Hiyo siku akasema tunavuka. Unaona ni hatari. Dangerous. Sasa nachowaambia jamani, Mkongomani bado na wanyamanzia, lakini niwaambie chui, tiger, crow ilikuwa haijui kushika shingoni, kafundishwa. Hawa wanyama wakali, mimi nilioishi kwenye mapori mapori, hakuna mnyama mzuri kama chui, tiger. Akiwa juu ya mtu kapita, unaangalia zako, hujaangalia vya juu juu, ni rafiki yako sana. Unaweza ukajikalia chini ya mtu kajilia mua au muhogo umekaa ukapumzika, tiger akiwa juu. Sawa. Hata nyoka analala ndani ya nyumba tu, hakuna shida, lakini jichanganye useme unamulika, namulika mulika vitu ambavyo havikuhusu, eti leta fimbo, atajikunja. Nyinyi nyote mlioona nyoka uje angalie kama nyoka unakuta amejikunja. No, lakini ukianza kutoa hizi adrenaline kwamba leta fimbo. Hey, kumbe naye anahisi kumbe hey, wanataka kunizuru, ngoja nijihame sasa. Kiangalia vibaya na wapitamo na waua. Wanyama wakali wote masimba tuliishi nao porini, naiona simba pale unapita yani. Tulia jitoemo uoga wala umuchokozi, unapita na yeye anapita. Na mkongomani namfananisha na chui na tiger crow. Kongomani ni mraia mwema mzuri wa bata. Maisha mazuri, utulivu, anajipa amana na rizika. Mwenyezi Mungu akamnemesha akamupa mali. Kwa hiyo unemeshaji Mwenyezi Mungu aliyomnemesha akawa sio mtu anayependa uchokozi.
Nakwambia Kongo hata ingetaka kukamata Rwanda ndani ya miezi mitatu na ikamata, lakini mkongomani hajaamua. Bado wakongomani hajaamua kupigana ama wanacheza. Ndugu hawapigane waga, ndugu wanacheza. Kongomana na ndege za kuchoma Rwanda ikawa moto yote. Kongomana na burende za kuchoma Rwanda ikawa moto yote. Mkongomana na mizingi anaweza kupa raia wake silaha milioni 100 na Rwanda ikazungukwa, yani Mnyarwanda kakosa pa kupita. Hivi mimi profession engineer gere, mimi ninachokiongea nakifahamu. Sawa, mimi nakifahamu. Vita ni eneo, wanatuzidi eneo. Vita ni wingi, wanatuzidi wingi. Vita ni mali, wanatuzidi mali. Vita ni mbinu. Wakongomani milioni 100 na hawezi kukosa watu wenye mbinu za kushinda Mnyarwanda. Jamani, hao Wakongomani ndugu zetu hawajataka kutupiga. Wakitaka kuichoma Rwanda wanaichoma moto. Vita ni mali, wana pesa za kununua mizinga. Mkongomani anaweza kupiga hata Rwanda akiwa amesimama akasema jamani, na kodi Mrusi nenda kapigane na zile umbwa. RDF Kagame, msituzalishe jamani, msituchonganishe na ndugu. Na mimi niko pamoja na wakongomani wote kutafuta ushindi, kwa kuwa ndio wenye haki. Ya, hatuna sababu za kupigana na mkongomani. Wizi wa Kagame na wenzake hauwezi ukaitwa wizi wa Wanyarwanda. Kagame hatuletea, anajiletea yeye mwenyewe.
Na asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, na nashukuru kwa kuwa wote tumesikilizana kwa pamoja na tunaendelea kuungana mkono kwa pamoja. Hii tunasonga mbele. Operation yetu bado kunaendelea saidia mzalendo. Big up kwa Simu Baguma Samuel, big up kwa Bwana Ramake kutoka South Africa kwa mchango ambao umeufanya kwa ajili ya operation hii. Bado tuko tunaendelea na shughuli za kuendeleza hizi harakati vile vile ziko zinaendelea. Tunahitaji watu wengi tuweze kuungana wote kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kusongesha mbele hili gurudumu. Unaona vita sasa hivi iko na pamba moto na wazalendo wanatuhitaji sana kwa ajili ya kuwasaidia. Ni mahitaji tu muhimu ya chakula pamoja na mambo mengine. Unaona sio kwamba sisi silaha, sisi hatutafuti silaha, tunatafuta tu chakula, bunga, mchele, maharage, mafuta, vitu kama sabuni, hivyo ndio sisi tunahitaji tuwapelekee wazalendo. Kwa hiyo nisije kueleweka vibaya hapa. Ni chakula tu ndio tunanunua tunawapelekea wazalendo. Kwa hiyo tuungane wote kwa pamoja kwa ajili ya hizi operation. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, tukutane pia wakati mwingine.